Bila shaka ni ndani ya BodaBodaRadio ikiwa ni saa 3 na dakika 9 saa za Afrika Mashariki. Nashukuru kwa sababu ya wote ambao wamekuwa wakitusikiliza kutoka saa 12 hadi sasa. Kawaida ni Ndudhiman Live ambayo inakuja kwako kila siku ya wiki kutoka Monday hadi Friday, ikiwa leo ni siku ya Wednesday WCW. Na nilikuwa nimekuambia kwamba baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naungana na mgeni hapa Belinda. Ameshaingia ndani ya nyumba mazee. Mambo iko namna gani Belinda? Karibu BodaBodaRadio.
Mambo safi sana.
Aha.
Asante kwa kunikaribisha.
Ndio.
Nikuja nitoe mawazo yangu leo.
Naam.
I'm happy to be here and I would like to tell everyone to tune in because we have so many things for them na wataenjoy.
Aha. Aha.
Yeah.
Okay, now sasa unajua kwa sababu wengi sasa wanakuona pengine for the first time, ile hali ya kukuona tu ndani ya BodaBodaRadio amechangamka pale, naona comments zitaanza kumwagika hapa. Waeleze pengine Belinda ni nani, anashughulika na masuala gani katika maisha, namna hiyo pile.
Haha, kwa jina yangu, I'm Belinda Mutungi.
Naam.
That's my official name.
Aha.
And eventually it happens to be my stage name.
Aha.
Yeah. So basically, I'm a comedian and I shoot, I do content creation too.
Aha.
Yeah. So comedy mostly utapata comedy yangu na nikishoot naiweka pale Instagram. Bado about fashion and content creation mostly ziko on Instagram. I'm highly active on Instagram. Yes, niko na YouTube channel, but I don't really put much of my content over there. Content yangu mingi iko pale Instagram.
Pale Instagram.
Yeah. It has been a journey in the comedy industry. It's like 2 to 3 years right now. But since kitambo, I've always been artistic, drawing things, one, two. But I've decided to major on comedy.
Naam.
But I can do very many things. I can draw anything artist. I can do makeup, anything artistic. So I'm an artist in general. For anyone who is watching, who is new here, you have a favorite artist over here. Yeah.
So actually you major so much on the area of being an artist or comedian in that line. Hiyo ndio area yako sana.
Yeah, for now hiyo ndio area sana.
Aha.
Yeah. And nimemajor in comedy because right now the youth they are a depressed community, most of them. Happy faces, but deep down watu maisha iwaendei vile wanapenda. So being a comedian, unafurahisha anyone you never know out there. Mtu siku yake imekuwa ni siku mrefu nini, apite pale Instagram apatane na clip ya ujinga, atacheka, siku yake imekuwa better. And also with time it starts to pay back.
Naam.
And when you ikipay back, my dream, because right now I can't say ati inalipa sana, it's that mostly I do collaborations with these big comedians. Mostly I collaborate with Obinna, Oga Obinna. Yeah, of late we are trying to shoot something with Chipukeezy too. So when you go collaborate with them, at least they pay you. But I'm hoping in future I'll be a big brand and I'll start getting paid back.
Naam.
And after getting paid back, I'll get back to the community because kuna watu wengi pale chini wako na talent na bado watu hawajajua kuzi nurture na hawajajua about it. Kwanza basing a fact that yenu it's BodaBodaRadio. Out there watu wengi wacheshi ni watu wa bodaboda. Juu unaendanga unapatana na mtu wa bodaboda. Okay, they wanaitoanga kama sarcasm, watakutolea. Unaweza enda upatane na mtu wa bodaboda umuulize unaenda, akupe stopa ingine noma, ushangae, ai, kwani mimi nimefanya nini huyu mtu? But they are full of comedy, manze. Mi kama sahii, when I was coming, nimefika Nyayo juu I was coming from Syokimau. Nikaona I won't keep time. I had to alight my Uber sasa nipande boda hadi hapa. All the way to here, mse amekuja tu akinichekesha. It was lines tu zile kucheka.
Yaani ile lines ana drop unashindwa, huyu jamaa.
And then upepo inawapiga msikizani, but bado comedy amekuchekesha vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Ndani ya BodaBoda niko na Belinda hapa. Na unajua being that kind of a person ambaye unatengeneza content unaziweka pale social media. Social media it's very very important aspect katika kujenga wasanii.
Yeah.
Lakini pia imekuwa another area ambayo pia imeweka wasanii wengi pia in depression. Depending the way people receive your content. Sababu unaweza weka content, kuna wale watu ambao huweka content na hawasomi comments. Akiweka content yeye anaendaga akienda.
Yeah, anaenda.
Lakini kuna ule anaweka content na bado anakuja kufuatilia pengine those people that are watching my content ni wanasema nini, wangependa ni improve wapi.
But unajua those people that wako social media wako katika their own world, wanaitwa the KOTs. They don't care. As in, mtu anaweza drop kitu and kama hauna the thick skin unakuwa discouraged. Explain to us, pengine give us your story, your journey imekuwa aje pale, watu wamekuwa watu ambao wako very fair ama watu ni wale wale tu?
Yeah, watu, human beings will always be human beings. That's one thing I tell people. Now, one thing I will always tell upcoming artists, the field hapa nje, it's not fair. Utapatana na mtu ako na hasira zake, akutolewe mwenyewe, yet you don't really deserve it. So you have to have the thick skin, kitu ya kwanza. And then you have to, anytime you remember you want to quit, you always have to remember why you started. And one quote that I live with ni, if you have to stop, don't start. Because there is no haja ya kuanza ukijua utakuja kusimamisha. Just start when you know you will go up, you will elevate, elevate, elevate. Mtu akikudiscourage, the best comeback is always the best comeback ama the best revenge for rejection ama discouragement is success. Juu with time ukikuja ukuwe successful, au watu wenye walikuwa na mimic, they will start copying you because wameanza kuona, oh, what we thought was not working is really working right now.
It's now working, yeah, sure.
Yeah. So you have just to, ukianza kitu, kuwa determined na whatever people yenye wanasema pale usijali. And the good thing, social media imeleta hiyo option ya comment section. Kama utaki maneno ya watu, unatoa nini hiyo part of comment, watu wasicomment. But as for me, mi naiachanga hapo. Wewe ongea, sita kujibu. I don't, I really sina time ya social media bullies.
Una hiyo time ati wewe andika ile kitu unataka kuandika.
Those are just depressed people bana. Na anyone mwenye atakutusi, they are always below you. Utapata mtu mkubwa hapa anakwambia ati nini nini. Ni mtu wako pale chini anakuonea wivu, anashangaa, who does she think she is? Yeah, just ignore them. Those are just depressed people wako mahali tu maisha imewalemea, wanataka kuvuta mlemewe pamoja.
Ndani ya barabara nikuulize tu, Belinda. There are so many people wangependa kujua tu pengine this part of your story ya kwamba now unafanya comedy, uko pale unafanya mambo yako pale. Is it something ambayo umekuwa ukitaka in life kufanya ama umejipata tu unafanya hiyo? Kwa sababu there are so many people hata in the job world, eh? Unakuta kwamba nowadays kitu hata mtu alisomea, kitu alipenda kufanya, sio kile anafanya. Circumstance ya maisha imemforce kufanya kitu kingine. Is it something during your childhood ukigrow ulitaka kufanya hiyo, ama it is just something that came on the way na ukasema naizamia mzima mzima?
As for me, when growing up, I had a dream. Yeah, professionally, I wanted to be a doctor. And then things happened, siku score so much, so nikaend up kufanya procurement to have a degree in procurement. But as a child growing up, I knew the artistic side must reside in me. Juu kwetu we are very talented. Tuko na watu wana playing guitar, kuna people who do interior design, makeup artist. So I knew inside, juu nilikuwa mdogo nilikuwa nachora chora. About comedy sikuwa sure kama itawahi kuja kujitokeza, but I used to crack jokes, naona watu wanacheka, kila mtu uko like shule, natafuta watu nawapea story mingi, wanaisha. I was always the storyteller in my life. But sikuwa sure if because my parent was this strict type of parent, first born ni daktari, mwingine ni mwalimu, ni ule mzazi juu yeye ni army, anataka ile discipline ya tafuta career uende nayo, si ati usanii, anasema usanii si career. So in my mind nilikuwa nasema I will be doing it part time, but as for now kazi zenye zimepotea zenyewe, so you end up majoring in it, so ulikuwa unataka kuifanya ikuwe part time, and I'm enjoying it more than kutafuta kazi hapa nje, because kazi zenyewe watu wanalipwa mshahara duni, you're pressured so much.
Life in Nairobi imeenda juu.
Iko juu sana, alafu unapata mtu anakupea salary ya 30,000 na anaona amekupea salary mingi sana, anataka akupea pressure mingi. So you can unaweza
Yani you are always working under pressure to a point where you also get that pressure.
Yeah, unapata pressure mingi, mambo hayaendi, mambo yamesimama, you end up depressed. Ile depression saa yenye unasema inakuingia because pressure is too high, you never get time on, you never sleep, you're working for someone who never appreciates you. Kwanza bosses, Never appreciate. I'm sorry to say this, they rarely do you find a good boss.
They always look for a something tu ya kukupin naye tu mahali.
Ya kukupin nayo mahali kila wakati. But when you are your own boss, kuna vitu mingi sana unaweza fanya. And then with time, my dream nimekwambia ni kunurture more young talents. So yako ikijipa, because you know how long it took you ama vitu zenye ulipitia, you won't want other people kupitia hiyo. Yeah.
Okay. Aya, tuelezee tu kidogo pengine kabla tuende tena break nyingine. Utuelezee tu how that part of nurturing the young talents. Kwa sababu kuna saizi mzazi ako pale na mtoto ameanza kuchora. Umesema wewe ulianza that very young age and ulikuwa unachora. Kuna mzazi ako pale, a parent tu, ako na watoto wanajua kuchora ama watoto wanaimbaimba tu pale. The parents don't know where to take them. Maybe they want that talent nurtured at that very young age, ikue na igrow, because the days ile ulikuwa unalazimisha mtoi, lazima uwe engineer wewe. Wewe usijaribu kuniambia hiyo mambo ya comedy, lazima uwe daktari. Unajua those kind of pressure used to come from parents, eh?
Yeah, I know, right?
That to a point where you want to do something, si kwa sababu unapenda, because the parents are actually forcing you to do it.
Yeah.
Lakini unaanza kuona saizi mtu huyu amekaa mahali kona yake tu, anafanya mambo yake, unaona anapenda kufanya hiyo. Utakuta mwingine anatoka kama ni kijana anacheza ball kule ama ana cycle bike pale, there's something anafanya. Now advise this kind of parents because they are watching us this morning.
Yeah, for any parent mwenye ako hapa nje, mwenye anaona mtoto wake ako talented, kuna very many academy schools around zenye zinafanya talent academy schools zenye zi hufanya nurturing of talents. Then before mtu a get enrolled to academy school, I want to thank the new generation, or what do we call it? I want to thank the new environment, because at least YouTube imekuwa new teacher for everyone. There is everything inside there pale YouTube. Kuna Toto Kids, mahali watoto they do things, they meet up. Kuna hizo subscriptions zenye ziko hapo. If you are under wifi, unaweza nunulia mtoto tablet ama ile TV yenye mna watch when children wanapiga guitar lessons pale, yeye mnunulie kagitaa kake kadogo akiwatch TV, ananini when they are drawing, go buy brushes for them, uambie wale wakichora pale pia na wewe uko unasaidia kuchora. And if there is anything that you can help in physically, kama ni kuchora unakuja unamsaidia, if it's singing unamwekea mavocalist pale. You start with YouTube, then with time when unaona this is really what they are aspiring to do, you look for a talent academy, unamuenroll. Talent inaanza kujipea mapema.
Kuna wazazi wengi ambao wanaweza kuwa pengine they are under that wifi, they have all those whatever, but they don't know the site really to search. Maybe if you can just come clear, kwa sababu umemention moja, Toto Kids.
Toto Kids. Yeah.
Maybe if you have another one so for the parents wale wako pale pengine waizamie, manake umewahi kuona mtu ako na everything lakini ajui ata search nini, so bado haimsaidii.
I get it right.
Yeah.
Yeah, for kids mostly hizo vitu mob, mimi kama I'm a parent, but mostly I go through Toto Kids. For now sina any other site, but if you go to YouTube and search, Cocomelon niko nayo, but these ni nursery themes and other nini, other games au hawana talent nini. So about talent mostly kwa Toto Kids, but you can go search anywhere talent schools for kids hapo ziko virtual online, most of them.
Ndani ya BodaBodaRadio tuko na Belinda hapa, tunajaribu kupakua tu mzima mzima hii mambo ambayo unakuta siku hizi watu wengi sana wanachukua nafasi, pengine kuna watu walikuwa wanakashifu sana, wewe hiyo mambo ya kuchekesha watu watoka na hiyo vitu hapa, hizo vitu hazisaidii, lakini siku hizi inalipa. Utakuta inalipa kweli, manake ukiangalia maisha kama ya Nairobi si mahali utakuja kusema mnalipa mshahara kiwango hii usurvive. Nairobi is a life ambayo ni total nightmare.
Nightmare bana, kila siku lazima ukuwe na pesa na pesa ikuwe mingi. Yeah.
Pesa lazima iwe mingi.
Si kidogo. Yeah.
Talking about pesa kuwa mingi, tutakuwa tunarejea na hiyo tuweze kujua what Belinda is doing right now. Is it a side hustle ama ni kazi yake tu anafanya ingine alafu hii inakuwa ni side hustle? Inakuwa namna gani? Unaweza tegemea kazi kama hii ambayo pengine anafanya sasa hivi na kuweka social media, is it something that is sustainable? Tutakuwa tunazamia hiyo baada ya muda usiokuwa mrefu, usicheze mbali.